Kani kitaa, buda lazima mabomu. I'm with the gang, we
Oya, mitaa imeitika wana. Soma code, ni time ya toboa ya already know. Mikwanja imwagike kila kona ya mtaa na wakali wa kitaa, mi ndo nasema nao. Na pesa haitoki wepesi wana, ni mwendo wa ta ta mshale wa sekunde. Ukitoboa wewe ndo unakuwa tajiri wa kitaa. Pambana, onyesha maujuzi, akili na muda ndo kodi ya toboa. Swali la msingi, watatoboa? Yeah, team leader TL. Toboa.
Yeah, ni beautiful day kama kawa kama dawa. Team leader TL Kim James, niko zangu Mwanza, and of course mishemishe za Mwanza si kitoto mtu wangu, yani kila mtu yuko busy anapambana, na unafahamu Mwanza bwana, kama nilivyokuambia kwamba kuna samaki lakini pia dagaa ni kama wote. Karibu sana kwenye Toboa kila siku Jumatatu 3 kamili za usiku. Mimi niko hapa na round hii kwenye season 2 nimetimba Mwanza, niwape challenge washikaji zangu, na wakitoboa kama kawa na wachapa na mtonyo. Na ukifika Mwanza huwezi kuacha kufika eneo hili ambalo ni eneo maarufu zaidi, kwa sababu hapa ni kama vile kitovu cha kupokea samaki ambao wanatoka kisiwani huko, lakini pia mizigo yote ambayo inatoka kisiwani inapokelewa hapa. Na washikaji zangu kama unavyoona, mishemishe kama kawa kama dawa, yani ile kwamba kidume lazima afanye kazi, ndio tafsiri yake. So kama vipi, karibu sana, ni kila siku Jumatatu. Check na page ya Instagram ya Kim James underscore TZ, lakini pia check na page ya Instagram ya TV3 Tanzania. Na mimi washikaji zangu leo nitawapa challenge ndani ya Mwanza, soda 2 kwa dakika 2, akitoboa mimi namchapa na mtonyo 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 mtonyo. Hey!
Niambie, niambie.
Nikwambie nini?
Bana safi.
Unaitwaje?
Mimi naitwa Kabosi.
Ka?
Kabosi.
Kwa nini Kabosi?
Ndio jina langu bosi.
Ndio ulopewa na wazazi wako hilo?
Watu tu ndio kutokana na umaarufu wangu.
Kwa sababu wewe boss. Hebu tuone kama una hela. Wewe una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi? Una funguo ya ghetto tu. Poa mwanangu, hapa mtu ambaye hapaelewi fresh hapa anaitwaje?
Hapa panaitwa Mwaloni Kirumba.
Mwaloni?
Kirumba.
Mishemishe za hapa kama yani watu mizigo nini na nini, hizi boti meli zinaelekea wapi?
Hii Kilelias inaelekea Goziba.
Guziba ni kisiwani huko.
Goziba. Kisiwani Goziba.
Na zaidi ya dagaa na samaki, ili soko maarufu wake mkubwa ni nini?
Maarufu wake ni dagaa na samaki au sangala. Sana sana wanatoka Goziba, Ukerewe, Uzinza huko. Umeona yote maboti yanakuwa hapa hapa Mwaloni Kirumba.
Wewe ni Msukuma au Muha? Manake hapo nao Muha wako wengi.
Yaani hapo mimi ni Msukuma, mimi ni Mnyantuzu.
Nyanturu.
Mnyantuzu.
Nya?
Mnyantuzu.
Unapiga mishemishe gani hapa?
Mimi kazi yangu ni nasukuma toroli.
Hili hapa hili. Kwa hiyo ndo gari lako wewe hili. So mchezo. Kwa siku unaingiza shilingi ngapi mwanangu?
Kwa siku kama mambo yameniotea nini 15,000, 10,000, 20 amni kwaga zamani.
20. Kwani mzigo kuutoa hapa mpaka nje kule ni shilingi ngapi?
Kutoa hapa mpaka kule nje nalipwa buku alfu.
Buku moja.
Alfu.
Alfu. Alfu ndo nini?
Alfu maana 1000.
Mimi nataka nikuache mwanangu na ka challenge kidogo tu. Sawa. Ukipatia nakupa buku ambayo ungebeba mzigo hapa kuupeleka nje. Sema usiache kusubscribe YouTube channel ya TV3 Tanzania.
Mbona inakuja ngumu mzee. Usiache. Mzee hapo nimeshindwa mzee.
Ha?
Nimeshindwa mzee.
Kwa buku langu niondoke nalo.
Ondoka nalo mzee.
Jaribu, jaribu. Usiache kusubscribe TV3 Tanzania.
Usiache.
Sema usiache kusubscribe YouTube channel ya TV3 Tanzania.
Usiache kusubscribe channel ya
Ya.
3.
Jizome.
Oh.
Sawa, mimi nikwambie tu tunapiga story na washikaji zangu and of course mimi niko Mwanza na mishemishe zinaendelea. So kama vipi, tulia hapo hapo, nikwambie tu lipia kifurushi chako uweze kuenjoy kwa sababu burudani ya TV3 na Toboa ni kila siku Jumatatu 3 kamili za usiku pale, na kumbuka championship pia inaonekana kupitia TV3 Tanzania, na hii inaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa kabisa wa sisi wenyewe. So kama vipi, tulia hapo hapo kwa sababu Mwanza kuna mishemishe na washikaji zangu ni noma na wao watatoboa kimsingi. Soda mbili nawawekea, afu tuone yaliyomo yamo. Toboa. Yeah, mimi nikwambie tu lazima ukifika sehemu ukubaliane na masharti na vigezo, na lazima upokelewe na wazee. Baba, shiko.
Marhaba.
Za siku nyingi.
Ah, ni nzuri.
Kweli za siku nyingi mimi tushaye kuonana.
Ah, tujawahi kuonana, leo ndio siku ya kwanza kuonana mimi na wewe.
Kama mzee strong strong wewe. Unaitwa mzee nani?
Naitwa Omari Jafari.
Omari Jafari. Majina mawili tu.
Omari Jafari Musa.
Musa. Mwenyeji au naye mgeni kama mimi?
Mwenyeji wa hapa.
Kabisa hapa hapa. Mimi nataka nijue kwa nini ile eneo limekuwa na umaarufu mkubwa sana Mwanza.
Umaarufu wa eneo hili ni soko la kimataifa la dagaa, ndio lililopa umaarufu eneo hili. Na
Wewe uko hapa Mwanza toka muda gani?
nipo hapa Mwanza toka mwaka 90.
Kipindi hicho mambo bado kabisa.
Mambo bado ni jangwa hili kweli.
Kweli? Town pale palikuwaje hapo? Nipe story kidogo.
Hapakuwa na mvuto mkubwa, palikuwa bado ni kijiji. Naam.
Na mishemishe zilikuwa nini kipindi hicho uko unafanya nini?
Mishemishe zilikuwa kidogo sana wakati huo, mimi nikipita naenda visiwani narudi. Naam.
Kijiwe chako yani ndo kama kijiwe fulani washua wote wametulia hapa yani. Una muda gani unafanya hii biashara hapa?
Hii muda nina muda toka 2009 niko hapa kwa biashara hii.
Na mambo yanakwenda vizuri?
Mambo ni inatokana na jinsi ziwa linavyokuwa likitoa matunda, tukiyapokea hapa mavuno ya ziwa, basi hapa hali inakuwa nzuri, ila pindi ziwa lisipotoa matunda hali inakuwa mbaya.
Wanasema kati ya jua na mvua kipi bora kwako?
Vyote bora kwangu.
Wanasema jua likiwa kali kahawa inyweki.
Hayo ni ya wanadamu, lakini vyote hivi kavileta Mungu kwa makusudi yake. Kwa hiyo ukisema kimoja kibaya, basi wanadamu hatupo.
Sawa, mzee wangu, mimi nataka niwape washikaji zangu hela. Na Mwanza ni kati ya maeneo ambayo watu wanaojulikana ni watu strong strong. Nikiwawekea vijana soda mbili, ya kwanza na ya pili, kwa dakika 2 wanatoboa.
Aya, inawezekana, maana kila mtu atakuwa na kasi yake. Nikisema hawatoboi, wakitoboa mimi muongo. Nikisema wanatoboa wasitoboe, mimi muongo.
Kwa kila mtu
Na kasi yake, kasi yake, kasi yake, kasi yake, kasi yake.
ka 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 Nige kawa fazangu hapa. Sawa, ni time ya toboa kama kaa, you already know. And of course nikwambie tu mimi na boost hii, alafu na hiyo challenge ya kibabe ambapo washikaji zangu leo mimi nitawawekea soda mbili na wakitoboa kama kawa ni mtonyo. Tulia hapo hapo kila siku Jumatatu 3 kamili za usiku pale, mambo yanakwenda fresh zaidi. Lipia kifurushi uweze kuenjoy. Ni time ya toboa, ni time ya challenge ya kibabe baba. Mimi napoza kidogo, sema moto. Kuna moto sana faza hii.
Sasa hiyo huwa hainywewi ukiwa ya baridi.
Eh?
Hiyo hainywewi ukiwa na baridi.
Sisi tunapiga piga tutakunywa kweli?
Unakunywa kama si mzoefu itakushinda.
Sawa, so kama vipi, tulia hapo hapo mshikaji wangu, ni time ya toboa and of course ni time ya challenge ya kibabe. 2 minutes, soda mbili wakitoboa na kuchapa na mtonyo. Yeah, ni time ya toboa kama kawa kama dawa and of course niko zangu Mwanza, jiji la miamba, na nikwambie tu season 2 ni mzuka kweli kweli. Mimi na enjoy na kula sato, sangara na ninashushia na vinywaji. Challenge ya kibabe washikaji zangu, mimi nitawapa soda mbili kwa dakika 2, ukitoboa kama kawa na kuchapa na mtonyo. Mshiriki wa kuongoza huyu hapa. Upo?
Nipo.
Upo?
Nipo kama kawaida.
Wa pili ni huyu hapa.
Nipo.
Umeitwa? Mwingine huyu, mwingine yule. Shikaji zangu kimsingi wanapiga mishemishe zao hapa sokoni. Mimi nikawaambia wanangu mimi na hela yenu, lakini hakuna hela inayotoka kiwepesi wepesi kama mnavyojua, lazima upige mishemishe ndio upate
Noti. Noti.
noti. Ndo nini?
Si hela?
Fedha.
Fezwa.
Jina lingine la hela?
Jina lingine haina.
Hela ngumu sio ngumu.
Ngumu.
Vijana inabidi hapa watatoboa.
Wapige msosi pale. Wanatoboa.
Nani pale?
Kwanzia wa kwanza, wa pili, hivyo vyuma naviamini hivi.
Ila wengine
Na yule wa pale wa katikati. Yule pale Yule ile kitu inaenda hii.
kama na hasira. Naenda.
Hiyo imeenda.
Sawa, vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa, dakika 2 peke yake. Ukitoboa mimi nakuchapa na mtonyo. Kumbuka ni kila siku Jumatatu 3 kamili za usiku kupitia TV3 Tanzania. Lipia kifurushi chako kupitia Star Times uweze kuenjoy 131, 197. Lakini kubwa zaidi ya TV3 ni championship ambayo kinazunguka kote kwenye timu hizi za ligi daraja ya kwanza. Sasa hivi inaitwa NBC Championship League. Sisi tunazionyesha kupitia TV3, lakini pia kuna burudani mbalimbali na vipindi ni kama vyote. Ni time ya challenge ya kibabe. Kamata hii. Simama juu. Unaitwaje mwanangu?
Mimi naitwa William Emmanuel.
Naam?
William Emmanuel.
William Emmanuel. Ni mkazi wa wapi hapa Mwanza?
Ndio. Mkazi wa Mwaloni Kilumba.
Mwaloni Kirumba. Mishemishe zako?
Mishe zangu mimi ni mambo ya samaki, dagaa,
Kuuzauza au kukaanga, kufanyaje?
kukaanga, kubeba.
Kukaanga, kubeba. Yaani ule unavifanya wewe hivyo.
Ndio kama kawaida.
Unanidanganya ujue.
Sawa sawa.
Asubuhi ushakaanga tayari.
Tayari.
Fresh.
Bomba.
Unajiamini mzee?
Najiamini kama karambwani.
Utatoboa?
Nitatoboa.
Haina noma, best luck bro.
Kama karambwani.
Kama tukinasa. Simama. Inakuwaje mwanangu?
Shwari.
Wewe unaitwaje?
Naitwa Jason Clemens Bakalem. Jason Clemens Bakalem.
Jason Clemens Bakrim.
Bakalem. Bakalem.
Asante. Unapiga mishemishe gani mwanangu?
Mimi ni mzee wa mishemishe huyu Mwaloni. Kuhusu kubeba beba mizigo nini, amna siakangi.
Naona kaanga au? Kama mjomba. Huu kanidanganya wewe.
Asikangi. Yeye anajua yeye.
Kama kweli si kweli? Utatoboa mzee?
Natoboa.
Haina noma mwanangu, karibu kwenye toboa au vipi? Kamata kinasa.
Asante kwa majina naitwa
Achana, asante kwa majina bwana wewe bwana wewe bwana. Mwanangu kanipigia zile style fulani za asante ndugu mtangazaji kwa majina naitwa. Asante kwa majina.
MG Chacha Yusufu Mara kutoka wilaya ya Serengeti. Mimi ni mkulima, niko sasa hivi hapa Mwanza na shughulika na ubebaji wa magunia.
Mkulima sasa hivi unabeba? Okay, hujatoka mbali sana kwenye mishemishe zako.
Fresh.
Tuma salamu mwanangu kule
Kule salamu na wasalimia ndugu zangu wote popote walipo.
popote walipo, au sio? Haina noma mwanangu. Oya, kamata kinasa. Inakuwaje mwanangu?
Shwari baba.
Unaitwaje?
Naitwa Riziki Yohana Mbatizaji.
Mimi nimefika tu hapa, cha kwanza ukaniambia bana, mimi hela naitaka hiyo.
Lazima nitoboe.
Au sio? Unaitwa nani?
Siulize.
Jina lako nani?
Riziki Yohana
AK Mbatizaji.
Mbatizaji.
Mpe kinasa mwanetu hapo, mzee wa Real Madrid. Mtajie wachezaji wawili mwanangu wa Real Madrid.
Vinicius.
Ongelea kwenye kinasa hicho.
Namshukuru Mungu pia napenda kuwataja wachezaji wa Real Madrid.
Eh? Oya, umemwelewa?
Namshukuru Mungu, napenda kuwataja wachezaji wa Real Madrid.
Sijamuelewa.
Kuna Vinicius, kuna Lucas,
Mwingine Lucas nani? Lucas nani?
Lucas nani?
Nani?
Kuna Cruz, Toni Kroos.
Asante. Unaitwaje mwanangu?
Naitwa Alex Feliciani.
Alex, unamshukuru Mungu kwa kuwa hapa leo.
Ndio, ndio, kwa pambano hili.
Na sisi tumshukuru Mungu kwa ajili ya hili, au sio?
Ndio.
Safi sana mwanangu. Unafikiri utatoboa bro hapa?
Tatoboa, tamshukuru Mungu ndio.
Au sio? Sawa, haina noma, nige kinasa mwanangu.
Pamoja sana. Hamna noma.
Tuanze shughuli hii. Vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa, dakika 2 peke yake. Washikaji zangu wakitoboa, mimi nawachapa na mtonyo. Lazima kwanza tupewe neno la busara na mzee mwenye kijiwe chake. Waambie kwa kilugha chetu.
Nashukuru. Kwa kilugha chetu hapa makabila tuko tofauti, kabila langu tofauti nao.
Komaeni.
Igombe kwa mwemwe mukomae sawa sawa, mutora ya mahera.
Manake umesemaje?
Wakomae sawa sawa wachukue hii pesa.
Sawa, vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa. Dakika 2 peke yake ndo ambazo zitasababisha washikaji zangu waweze kuchukua mtonyo. Kumbuka ni Toboa kila siku ya Jumatatu, na hii ni season 2. Round hii nipo Mwanza, Tanzania, and of course tumeenjoy historia ya Mwanza, lakini pia tumefahamu vitu vingi. Kama ulikuwa hujui bwana, vingi utavijua kupitia Toboa. And of course baada ya Mwanza nitakwenda mikoa mingine. Wewe kama unajua unaweza kushinda challenge zangu, ukiniona wewe nishtue. Lakini pia check na page yangu ya Instagram ya KimJames_tz, lakini pia TV3 Tanzania. Utakuwa mzuka mzuka mzuka. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Tunaanzia wapi hapa? Nataka mwanangu hapa ndo niambie wewe tuanzie wapi, kwa mtu gani? Maana uliniambia nimekuja kuwapa watu
Nimekuja kuwapa watu soda. Wanangu wote wanashinda hawa.
wote.
Wote wanashinda.
Tuanzie kwa nani hapa?
Anza kwa huyu jamaa huyu.
Kwa nini?
Sinamuona jinsi alivyokaa kama ana sura ya kushinda huyo.
Ah, sura yake kama anashinda shinda shinda.
Ya kushinda. Kama anashinda hamna kushindwa hiyo.
Kama anashinda lakini sawa. Oya mkubwa, kaa kati hapa, tanua hivi, rudi kule mjomba hapa. Tuanzie wewe kwako hapa. Unasimama, unakaa, unafanyaje? Usimame ndo nzuri. Basi simama tuanze shughuli yetu hapa. Nitakuhesabia 1 2 3, tunaanza. Na nikwambia stop na stop. Na ikikushinda una achana nayo, usilazimishe, sawa eh? Vigezo na masharti kuzingatiwa. Fungua soda zako mbili kabisa hapa. Naam. Uona sema
Kwa hiyo hapo ungewekea zote za moto. Hii ya baridi inaenda kumlipua vibaya mzee. Hiyo ni hatari.
sawa. Tutahesabu 1 2 3, tunaondoka. 1 2 3, twende. We. Oho. Naam. Naam. Yep, hii hapa bado. Tutulie kwanza. Kasema tutulie?
Ndio.
Tutulie kwanza.
Tulie.
Tutulie?
Tutulie kwanza.
Dakika 2 mshikaji wangu bado hazijaisha yani. Nikapiga soda moja chap kwa haraka. Mchongo bado unasoma au vipi? Ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone. Ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone. Ngoja tuone, ngoja tuone. Ngoja tuone. Dakika moja tayari ushaikata, bado dakika moja. Kama unaendelea kupambana, pambana. Aha. Mwamba ana hatari huyu. Aha. Mshikaji wangu katumia hivi hapa au vipi? Sawa. Unajua kusoma?
Hapana, mimi mkulima sijajua.
Hujui kusoma na hutaki kujua.
Elimu naipenda lakini ndio hivyo.
Elimu unaipenda lakini ilikuacha.
Ndio hivyo iliniacha.
Sawa. Mshikaji wangu wewe ametumia dakika 1 na sekunde 25, ingawa ya kwanza kama ikawa kuna shughuli kidogo pevu, lakini akaendelea kupambana. Sawa eh? Dakika 2 peke yake, vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa. Mimi na screenshot muda wake, alafu tuone washikaji zangu itakuwaje. Na lakini nikwambie tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Ni time ya Toboa kama kaa kupitia TV3. Washikaji zangu wote hawa ni washikaji zangu wa Mwanza Tanzania, au vipi eh? Sawa. Twende wa pili hapa.
Takuhesabia. Tulia, tulia, tulia hivyo hivyo. Huu ni mshiriki wa pili au vipi? Wa kwanza yeye kapiga dakika 1 na kitu na kazikata zote. Kimsingi yeye ndo kama anaukimbilia ushindi kwa sababu kuna wengine tutaangalia mwisho wa mchezo unaisha je. Sawa. 1 2 3. Wewe. Unatoboa. Huyu katumia sekunde 56 ujue. Sawa, mimi mshikaji wangu wa kwanza alitumia dakika 1 na sekunde, ila mwanetu yeye katumia sekunde 56 peke yake. Kimsingi washikaji zangu, yani huyu wa pili ndo kama kavunja rekodi hivi. Kwa hiyo tuone itakuwaje anayefuata hapa. Vigezo na masharti kama kawa kuzingatiwa. Huu mshiriki wangu wa tatu, mshiriki wa kwanza kapiga dakika 1 na sekunde kadhaa, lakini mshiriki wangu wa pili kapiga sekunde 56 peke yake. Au vipi? Shughuli kidogo ni pevu. Ni time ya toboa. Mimi niko zangu Mwanza na washikaji zangu. Tuna enjoy lakini tunapenda mitonyo. Tunakwenda 1 2 3 twende. Naam. Unasemaje?
Naenda mimi mwenyewe.
Unaenda wewe?
Ndio.
Yaani mimi nikwambie tu dakika 2 ni nyingi sana kimsingi, lakini still bado washikaji zangu wanaoendelea mbele wanazidi kupunguza muda. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mwanangu atumia sekunde 31, yule mwamba mwingine atumia sekunde 56. Mshindi ni nani hapa? Tulia hapo hapo. Vigezo na masharti kama kawa, ikushinda una achana nayo. 1 2 3 twende. Kuna shughuli hapa
Shughuli ipo blaza.
au kaja kushiriki? Naam. Afanyeje?
Pige.
Naam. Kama haiwezekani unaacha. Kama haiwezekani unaacha. Kama haiwezekani unaacha.
Sawa, yeye katumia dakika 1 na sekunde 13. Yaani kimsingi kama kwenye ushindani kama tunamtoa toa hivi, kwa sababu kuna mwamba hapa na mwamba hapa. Huyo na 36, huyo na 56. Vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa. Mimi nimeambiwa oh bwana moja kwa hapa watu soda, lakini kwambie tu vigezo na masharti nasisitiza lazima vizingatiwe. Dakika 2, lakini kuna washiriki watano na mmoja ambaye atumia dakika muda mchache zaidi, yeye ndo anakuwa mshindi kati ya washindi wote hawa watano. Mpaka sasa hivi mwamba hapa na mwamba pale, si ndio bana? Wao kama wanashindania hela yangu, sawa? Huyu ana 36, huyu ana 56. Mwanetu hapa mwisho tujue kama yeye akitoboa kwenye hizo sekunde zikashuka chini zaidi, manake mwanetu anachukua mtonyo. Kumbuka ni Toboa Season 2, mimi niko zangu Mwanza na nitapita kote Mwanza, nitawapa challenge washikaji zangu wakitoboa kama kaa, mimi nawachapa na mtonyo. Kumbuka kulipia kifurushi chako uweze kuenjoy TV3 Tanzania. Soka burudani zote zipo ndani ya TV3. So kama vipi, ni muda wa kuenjoy. Tulia. Kwanza tumshukuru Mungu, au sio? Tunamshukuru Mungu. Haya, 1 2 3, twende. Kimya kabisa. Huyu mjomba atatuletea biashara gani hapa? Tutulie kwanza, tutulie kidogo, tutulie. Ukishindwa unaachana nayo. Ukishindwa unaachana nayo. Unasemaje?
Ameisha isha huyo.
Shughuli?
Shughuli imeisha hiyo. Hamna mimi, hamna mimi.
Wewe umetumia sekunde ngapi hapo?
Hapa haka ni kanusu.
Vipi ndugu yangu? Umenyosha mikono juu? Nyosha mikono juu. Tumzomee kidogo. Oh! Sawa, mimi nikwambie tu tunapiga solo lakini tuna enjoy na washikaji zangu washiriki watano ambao kimsingi mpaka sasa hivi tulifikiri kwamba yeye ndio atakuwa kama anakomboa watu hivi, na mpaka sasa hivi njoo mwanangu hapa tufanye tathmini hapa kwa ufupi. Kama hapa chini hapa. Hii inaitwaje hii kwanza?
Hapa chini hapa. Inaitwa mic.
Sogeza hapa. Inaitwa kwa kirefu chake?
Yes, mic. Hapo unakuwa umechemka.
Ongea hapa. Kwa kirefu chake inaitwa umechemka hii.
Umechemka hapo.
Inaitwa microphone.
Yes. Aha.
Yes.
Ni
Nipe tathmini kwanza ndugu yangu wa kwanza hapa. Nini kimemsibu huyu?
huyo hapa kwa kweli alikuwa ajala. Ningeanza kumpa msosi, alikuwa ajala.
Pumzi.
Uongo mjomba? Kwa ujala uongo.
Nilikuwa nimekula.
Sasa umeshindwa kwa nini?
Sijashindwa.
Umeshindwa bana.
Ni namna ya mapambano, kwenye kupambana lazima kuna
Sawa, tuendelee kwa mjomba hapa. Nini changamoto huyu? Kama alipiga kama sekunde 56 hivi.
Wewe kama ulitaka kushinda, kwa nini umeshindwa?
Sijashindwa.
Ila
Nimepewa dakika 2 nimalize soda 2.
Mimi nataka unipe tathmini yako, sio unamuhoji huyu. Nini kimemkwamisha mjomba? Huyu ndo mshindi mwenyewe yule.
yule sio mshindi.
Mshindi ni nani?
Mshindi ni yule wa kule yule pale katikati pale.
Katikati. Asante sana. Tuanze mwanangu mwenyewe kwanza hapa tujue. Simama juu. Mimi nilikuletea hela hapa. Umetumia dakika 1 na sekunde kadhaa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Vigezo na masharti tulisema dakika 2, lakini dakika 2 hizo kwa sababu tuko watano lazima mwingine anatumia muda mchache zaidi, na akitumia muda mchache maana yake ndio mshindi wetu.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Changamoto ilikuwa nini mwanangu?
Sawa sawa. Changamoto kwa kweli nimejaribu kuiona, maana tumbo limejaa gesi.
Maana wengine hawaelewi huko.
Tumbo limejaa gesi, nikashindwa kumudu, nikasikia kama vile limejaa.
Unasikia?
Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa nimeshiriki.
Ndio, umepambana au sio?
Sawa sawa.
Hamna noma mwanangu.
Karibu Mwanza.
Asante sana.
Sawa sawa.
Simama juu mwanangu. Wewe bwana, watu wengi walikuwa na matumaini makubwa. Umepiga sekunde zako 56, si ndio? Changamoto ilikuwaje hapa kwanza kwenye unywaji na vitu kama hivyo?
Kwa kweli changamoto ilikuwepo. Changamoto yenyewe, changamoto kubwa, soda ina gesi.
Inakaa hapa.
Gesi inakaa hapa, haishuki huko. Kaa hapa. Kila ukiweka kitu iko hapa.
Unasikia kama
Sasa hiyo ndio changamoto kubwa kwangu.
lakini umepambana.
Lakini nimepambana.
Maisha si mapambano. Maisha mapambano kama maisha yetu kila siku. Mpe kinasa mwanetu hapo.
Mkubwa.
Oya, wewe ndio umeanzisha hili jalamba hapa.
Kweli kweli baba.
Uliondoka umeondoka, lakini ukatumia dakika 1 na sekunde kadhaa.
Ndio.
Washikaji wamesema wengine wa gesi na nini imesumbua. Wewe kitu gani ambacho kimekutatiza sana kusema ah bana, hii ilikuwa shughuli?
Gesi hiyo hiyo.
Gesi au sio?
Gesi fresh.
Lakini fresh, hamna noma. Mpe kinasa mkubwa hapa. Mwanangu vipi?
Fresh.
Wewe ndo mshindi au?
Sijui ya maana, najua washabiki wapo wenyewe watakubali kwamba aliyoshinda ni nani.
Mimi ndo nitakupa mimi jibu. Hamna yote akupa jibu hapa.
Wazi, mapambano nimepambana fresh.
Mimi ndo maana nimekwambia mwanzoni vigezo na masharti kuzingatiwa.
Zingatiwa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Changamoto mwanangu, maana umepambana, yani umeondoka tu. Ushakufanya hivi mara kadhaa nyuma.
Sijawahi kufanya.
Soda unaiwaga ngapi wewe?
Soda. Nakunywaga ngapi? Mimi nakunywaga 2, 3 mwisho.
Lakini sio kwa haraka haraka.
Sio kwa haraka haraka.
Siri ya mchezo, yani wakati wenzako wanapambana hapo, wewe kitu gani ambacho unasema mimi nikichukua hizi soda naondoka?
Hamna hapo, inabidi utumie ujasiri au utumie nani ya ku ukomte, maana ulivyoona huyo amefikia ngapi na wewe inabidi uende na wewe upambane kasi.
Upambane. Ndio maisha yalivyo mwanangu.
Fresh
Mpe kipasa mwanetu wa Real Madrid. Oya, uko fresh? Sio fresh?
Niko fresh.
Sogeza mic. Uko fresh au uko fresh?
Niko fresh.
Uko fresh.
Ndio.
Mwanetu ndo umemaliza mchongo, lakini kama umepiga umepiga umepiga, mchakato umebaki. Changamoto ni kama hizi au wewe ulijisikia tofauti zaidi?
Changamoto nimeipata baada ya kumaliza ile soda ya kwanza. Baada ya kuimaliza ile ya kwanza ndo nikawa nimepata changamoto ya gesi.
Gesi haishuki.
Haishuki.
Lakini hamna noma, au sio?
Sawa sawa.
Bless mwanangu, weka mic yako hapa. Vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa. Ni time ya Toboa and of course ni challenge ya kibabe, na niko zangu Mwanza na nitapita kote mimi popote pale ujionapo ujue ni fedha na mtonyo utoka kama kaa kama dawa. Washikaji zangu hawa walikuwa watano na niliwekea soda 2 kwa dakika 2, na mtu akitoboa na mchapa na mtonyo. Haijalishi kwamba wewe umemaliza nayo dakika 2 hizo soda zote mbili, lakini tunaangalia muda ambao umetumika mchache zaidi kuliko wote. Hapa ukisema fainali manake anaingia mjomba na yule mjomba mwingine, na yule mjomba mwingine alitumia sekunde 56. Huyu alivyokuja akatumia sekunde 36. Kwa maana yani kimsingi kwa vigezo vyangu mimi vya Toboa na timu yangu, manake huyu hapa huyu ndio mshindi wetu mwanangu. Simama juu mwanangu. Wewe ndio mshindi wetu.
wako.
Jipige makofi basi. Wampigeni makofi mwanetu bana. Toka umefika asubuhi umepiga mishemishe gani hapa? Umepata hela yote kuingiza mfukoni?
Sijapata hela yoyote.
Kwa hiyo mimi ndo nakupa mzigo, au sio?
Ndio hivyo.
Au sio?
Pamoja.
Waambie huko nyumbani bana, mimi nimetoboa leo.
Jamani, mimi nimetoboa.
Big time. Sawa, mimi nikushukuru wewe ambao unatazama Toboa kuanzia mwanzo kabisa, na hii ni kila siku Jumatatu 3 kamili za usiku kupitia TV3 Tanzania, na ninazunguka kila mahali. Round hii kwenye season 2 niko Mwanza Tanzania, na nitapita kila mtaa, kila kona ambapo washikaji wapo, nitapiga nao story, nitawapa challenge, wakitoboa mimi nawapa mtonyo. Mzee wangu, umeona vijana,
Naam, nimewaona.
ulitegemea mjomba anatoboa,
Mimi sikutegemea, ndio maana mwanzo nilikupa majibu kwamba unaweza ukasema natoboa asitoboe, unaweza ukasema atatoboa asitoboe. Kwa hiyo yote kwa yote amepatikana aliyetoboa.
lakini yote kwa yote, au sio?
Ndio.
Haina noma. Sawa, so kama vipi, mimi nishukuru pia timu ya Toboa kuanzia director Mwansasu ambaye amesimamia safari nzima ya Toboa, lakini pia mtu mzima Mosha Canvas yeye kasimamia kwenye kamera, Emmanuel Njiro Kisanga, wote wamesimamia mchongo mzima, bila kusahau kwenye sound pale mtu mzima PK Paka Shume Constantino, yeye ndo kasimamia sound iweze kwenda fresh zaidi. Lakini wewe pia ambao unatazama ni mshikaji wangu wa nguvu kweli kweli. Check na page yangu ya Instagram ya KimJames_TZ pale itakuwa fresh. Niambie kama una mkali Ambaye anaweza kuvunja rekodi ya huyu mshikaji ametumia sekunde 36. Andika kwenye comment pale kwenye page yangu ya Instagram. Lakini kumbushe pia kwa Dar es Salaam nilifanya hii challenge, mwana alitumia sekunde 23 tu kumaliza soda tatu. Huyu katumia sekunde 36 kumaliza soda mbili. Kwa hiyo kimsingi huyu anashika namba 2 na yule mwanangu wa daa yule anashika nambari 1. So kama vipi, nikushukuru sana. Till next time, naitwa Kim James aka Team Leader. Kwa hisani ya wana tunasema bye
Bye bye.
Till next time, God bless you.
Kani kitaa, buda lazima mabomu. I'm with the gang, we finna get.
Oya, mitaa imeitika wana. Soma code, ni time ya toboa, ya already know. Mikwanja imwagike kila kona ya mtaa, na wakali wa kitaa, mi ndo nasema nao. Na pesa haitoki wepesi wana, ni mwendo wa ta ta mshale wa sekunde. Ukitoboa wewe ndo unakuwa tajiri wa kitaa. Pambana, onyesha maujuzi, akili na muda ndo kodi ya toboa. Swali la msingi, watatoboa? Yeah, team leader TL. Toboa.